Asifiwe. Amen, amen, amen. Barikiwe sana Bwana Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kukutana tena nyumbani mwake siku hii ya leo. Na naamini ya kwamba ni furaha ya kila mmoja kumwona ndugu yake, jamaa yake, rafiki yake, tukiwa tumeketi pamoja madhabahuni pa Bwana na mbele za Mungu wetu. Wangapi wanafuraha kuonana na mwingine? Tusalimiane tu, tuambiane salamu katika neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Barikiwe sana. Wiki hii tumekuwa na semina, namaliza sasa hivi, na nilikuwa naongelea habari ya ufalme wa Mungu, na niliwaeleza kwa namna zote kwamba tunahitaji kuomba ufalme wa Mungu uje kwetu. Haleluya. Na kwa hiyo Tumeomba zile siku tatu habari ya ufalme. Wiki ijayo Jumapili, naomba usisahau, wiki ijayo Jumapili, ibada kama hii itakuwa ibada ya Roho Mtakatifu. Tunataka ufalme wa Mungu uje katikati yetu na juu ya maisha yetu. Itakuwa ni ibada ya Roho Mtakatifu. Na mimi naomba kama Mungu anakujalia, unajua kabisa ukiacha chai asubuhi huwezi kufa. Na kushauri Jumapili ijayo uache chai na mkate na wali wa asubuhi. Uje umeandaa nafsi yako, roho yako na mwili wako pia kukutana na Mungu. Uje umejiandaa roho yako, nafsi yako na mwili wako pia kukutana na Mungu. Ninajua Roho wa Mungu atashuka hapa kwa nguvu, na utakutana na uzoefu na mguso wa kimungu kwenye maisha yako pengine hujawahi kuona tangu umeokoka. Najua Mungu atakuwepo. Najua kuna watu hawajawahi kabisa kushukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Watashukiwa kwa mara ya kwanza na nguvu za Roho Mtakatifu kwa nguvu. Na kuna wengine waliwahi kushukiwa lakini wamepoteza, imebaki kawaida. Watahuishwa tena, nao watashukiwa kwa nguvu, kawaida itaondoka. Wangapi wako tayari? Na kushauri kama hakuna matatizo, kiacha chai ya asubuhi, hakuna matatizo, uache chai ya asubuhi. Lakini kama yapo, lakini unafikiri unaweza ukaamini Mungu akachukua control, akatawala, hayo matatizo yakadhibitiwa, pia unaweza kuacha chai ya asubuhi. Ukiwa imani hiyo inakushinda, sikulazimishi kutokunywa chai. Hata hivyo Mungu atakutembelea. Haleluya. Hata hivyo Mungu atakutana na wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hata hivyo Mungu atakutana na wewe. Haleluya. Kwa uje hivyo, umejiandaa hivyo. Jumapili inayokuja kutakuwa na mvua itanyesha ya Roho Mtakatifu. Kutakuwa na mafuriko makubwa yatatufurikisha ya nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Amen. Nilisema ufalme wa Mungu ni ufalme ambao ni halisi katika namna ambayo falme zote ambazo zipo kama unavyozijua duniani zilivyo halisi. Ufalme wa Mungu ni halisi kama vile ambavyo falme zingine zote unazozijua zipo duniani zilivyo falme halisi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ufalme wowote ili uitwe ufalme lazima uwe una kitu ambacho katika lugha ya Kiingereza tunaiita domain. Every kingdom has a domain. Kwa maana kwamba una mahali panapotambulika kwamba ndio eneo la ufalme huo, mahali fulani ambapo panajulikana ndio milki ya ufalme huo, ndio ambapo mipaka yake inaanzia mahali fulani na kukomea mahali fulani. Panasema hapa ndio ufalme fulani. Hakuna ufalme unakuwa ufalme halafu hauna domain, hauna mahali pa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila ufalme una nguvu fulani. Ndo hasa kitu kilichomo ndani ya neno lenyewe ufalme. Hauwezi kuitwa ufalme. Ukishasikia neno ufalme unaanza kuona power. Unaanza kuona power fulani, nguvu fulani, uwezo, mamlaka fulani, utisho fulani. Hakuna ufalme ambao hausababishwi kuitwa ufalme kwa sababu ya nguvu ulionayo. Nguvu ndiyo inasababisha ufalme uitwe ufalme. Power. Bwana Yesu asifiwe sana. Power ndiyo inasababisha ufalme uitwe ufalme. Kama hauna power, hauwezi kuitwa ufalme. Huo umeshapinduliwa, umeshatekwa, sio ufalme tena, ni koloni la wenye nguvu zao. Ufalme ukikosa nguvu, unaanza kutawaliwa na falme zenye nguvu, na kwa hiyo hauitwi tena ufalme, unaitwa koloni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa koloni, hauwezi kuendelea kuitwa ufalme. Ukipoteza nguvu unakuwa koloni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kitu ambacho kila ufalme lazima uwe nacho, kila ufalme lazima uwe una mtu ambaye hizo power za huo ufalme amewekezewa yeye, amepewa yeye, ziwe juu yake, ili aweze kuwa ndio mwamuzi wa mambo yote yahusuyo huo ufalme, ndio mwamuzi wa mwisho wa mambo yote yahusuyo ufalme. Na mtu huyo anatambulikana kwa jina la mfalme. Kwa hiyo kila ufalme una mfalme. Hakuna ufalme hauna mfalme, na hakuna mfalme hana ufalme. Haleluya. Kila mfalme ana ufalme na kila ufalme una mfalme. Huyo mfalme ndiye nguvu zote zimewekwa juu yake, ili awe ndio msemaji wa mwisho juu ya mambo yote yanayohusu ufalme. Mwamuzi wa mwisho juu ya mambo yote yahusuyo ufalme. Lakini kila ufalme una raia, una watu. Hauwezi kuwa ufalme hauna watu. Kila ufalme una watu, na watu hao wanaitwa raia wa ufalme. Wanaweza kuitwa majina mengi. Wanaweza kuitwa raia wa ufalme, wanaweza kuitwa wana wa ufalme au wana ufalme, wana wa ufalme, raia wa ufalme, wana ufalme. Hakuna ufalme hauna wana ufalme, yani raia wa ufalme au wana wa ufalme huo. Na raia wa ufalme katika ufalme wa kwao unaowahusu wana haki fulani ambazo ndizo haki zao. Mtu asiye wa ufalme huo hana hizo haki. Haleluya. Mtu ambaye ufalme huo yeye si raia wake hana hizo haki. Kila raia wa ufalme wana haki zinazotokana na wao kuwa raia. Kwa ukiwa katika ufalme wa Mungu una haki za kwako zinazotoka kwa Mungu kwa huo ufalme, ambazo mtu mwingine ambaye sio mwana wa ufalme wa Mungu hawezi kuwa nazo mpaka aingie awe raia wa ufalme wa Mungu. Sawa sawa. Sawa sawa kanisa. Na kwa sababu hiyo hiyo kila raia katika ufalme anao wajibu wa kutekeleza kwa ajili ya ustawi na ukuaji na uimarishaji wa huo ufalme. Kila raia ana mambo ambayo ufalme unamtaka kuyaishi, kuyatenda kama raia. Ana wajibu. Na kwa sababu hizo hizo kila ufalme una judiciary, una mfumo wake wa kisheria, wa kimahakama au wa kiutoaji haki. Una judiciary, mfumo wake wa utoaji haki unaohakikisha kila raia anayestahili haki fulani anazo, na kila haki haziji isipokuwa ni baada ya huyo mtu kutimiza wajibu fulani. Haleluya. Hizo haki ambazo ni haki zake ndani ya ufalme zinakuwa haki zake akiwa anafanikiwa kutekeleza wajibu wake katika huo ufalme, ndipo zile haki zinakuwa za kwake. Asipotekeleza, ule mfumo wa judiciary wa hiyo ufalme unamkosesha zile haki au unamkosesha sifa za kupokea zile haki, kwa sababu hakutimiza wajibu katika ufalme. Haleluya. Kwa kila raia wa ufalme ana wajibu katika ufalme. Sasa mara nyingi kwenye ufalme wa dunia na ufalme wa Mungu kote kuna shida hapo. Watu wengi wanataka kupata haki pasipo kutimiza wajibu. Maombi mengi, Mungu nifanyie kile, nifanyie na kile, nifanyie na kile, nifanyie na kile, halafu kwenye haki, kwenye wajibu zero. Mungu lisema sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Mungu lisema itakwenda vile, itakwenda vile. Mungu lisema hawatanionea. Mungu lisema shetani itamkanyaga kwenye kichwa, chini ya miguu. Oh, maneno mengi. Lakini wajibu unaokufanya upate mamlaka ya kukanyaga kichwa cha shetani zero. Wajibu unaokufanya upate sifa ya kuwa kichwa na si mkia zero. Haleluya. Kila mahali utakuta kundi kubwa la watu wanaotaka haki pasipo wajibu, kwenye mifumo ya dunia na hii ya mbinguni. Nakutana watu wengi wanaotaka haki pasipo wajibu, na hilo halipo mahali popote. Hakuna haki isiyoambatana na wajibu, haipo. Hata kwa Mungu haipo. Hata kwa Mungu haipo. Kwa Mungu kama ilivyo duniani, hakuna haki isiyoambatana na wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na kila ufalme una mfumo wake wa kiuchumi unaotaka ufalme ule ulindeje Rasilimali zake. Haleluya. Na mfumo wake wa kifedha, mzunguko wa kifedha utawaliwe na kanuni zipi za uchumi? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wake wa kifedha na watu wake wawe na fedha zikizunguka mikononi mwao, wanatumia utaratibu gani wa kiuchumi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata ufalme wa Mungu una mfumo wake wa kifedha na rasilimali zake kwa ujumla wake. Haleluya. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna utaratibu unaoelekeza ili watu wa Mungu wawe na fedha au wawe na mali, utaratibu ni huu. Na wakitaka wakose mali pia utaratibu ni huu. Haleluya. Wakitaka watawale uchumi, utaratibu ni huu kwenye ufalme wa Mungu. Wakitaka wapoteze nguvu ya uchumi pia utaratibu ni huu. Haleluya. Kama ulivyo ufalme wote, lazima uwe na mfumo wake wa kiuchumi, tunaita mode of economy. Haleluya. Tuliwahi kuwa tunafuata socialist mode of economy, mfumo wa ujamaa wa uchumi. Kule mashariki waliokuwa wanatumia communist mode of economy, wanatumia capitalistic mode of economy, uchumi, mfumo wa kiuchumi wa kibepari. Haleluya. Mfumo wa kiuchumi wa kijamaa, mfumo wa kiuchumi wa kikomunisti. Huko nyuma kulikuwa na mfumo wa uchumi wa kikabaila na uliwahi kuwepo wa kijima, wale mliosoma historia, wa kijima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima na huu ufalme wa Mungu una mode of economy, una mfumo wake wa uchumi. Ukitembea nje ya mfumo huo utakuwa unaona kubarikiwa bombani, unasikia matangazo bombani. Zamani tulikuwa tunasema bombani, yani kwenye vyombo vya habari. Napatia matangazo kwamba Mungu huaga anabariki watu. Wewe awara hujui anabarikiwaje, kwa sababu mfumo wake wa kubariki haufuati. Unasikia pesa zinatembelea kwa kina fulani, kwako hazipitii. Haleluya. Kwa sababu ule mfumo wa ufalme wenyewe haumo. Na wengine wanaenda kuuliza wale wengine wenye ufalme wao mwingine, wanaenda kuuliza kwani ninyi mnafanyagaje? Watakupeleka ziwani. Na wao wana mfumo wao. Hakuna ufalme hauna mfumo, hata wa shetani unao. Ufalme wa shetani una mfumo wake wa kiuchumi. Moja ya vitu ambavyo ni nguvu ya uchumi katika hizi falme za kiroho ni ibada. Unamwabuduje huyo Mungu wa huo ufalme? Shetani alichukua Yesu akamwambia, hapa uchumi wa huku ni kunisujudia angalau dakika moja. Haleluya. Akamwambia, unaona vyote hivi, hizi ni rasilimali ndani ya huu ufalme. Haleluya. Akamwonyesha miliki zote za dunia, akasema hizi ni resources, ni rasilimali zinazomilikiwa ndani ya huu ufalme wangu, na namna ya kupata, unajitoa kwangu kuniabudu nakupa. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wanataka wabarikiwe na Mungu. Mungu akitazama hawamwabudu, ila wameokoka. Ila namna yao ya kuabudu, hata Mungu mwenyewe akija akadefine ibada, hata iita ibada. Unajua kuabudu sio kwenda kanisani.
Si kila anaenda kanisani ameabudu. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna namna utakuja utaabudu. Mungu akiwa anatoa tafsiri ya kuabudiwa, hiyo ya kwako hata ita kuabudu. Mnanielewa nachoongea? Kabisa. Hiyo hata ita kuabudu. Sasa unajikuta shetani naye ukitaka akupe naye anakukataa, sikuoni miongoni mwa watu wanaoniabudu. Ukigogea kwa Mungu akupe naye anakukataa, miongoni mwa watu wanaoniabudu haumo. Unakumbuka story ya Msamaria? Anasema ninyi mnaabudu kule Yerusalemu na sisi tunaabudu hapa kwenye mlima, ndio mambo, ndio taratibu wa baba alituachia. Hatuabudu taratibu baba alituachia. Tunaabudu kwa roho na kweli. Mungu akasema, Mungu sasa hivi mambo yameshabadilika. Anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Mama analeta hoja za mababu, tuliabudu kwenye mlima huu na wale waliabudu, ninyi mnaabudu Yerusalemu. Lakini sio kwamba kwenye mlima alikuwa anaabudu Mungu mwingine, ni Mungu yule wa Israeli. Tofauti tu ni kwamba alikuwa anabaguana, kwa hiyo hawezi kuchangamana. Kwa wale wa kule Samaria wakawa wanaabudu Mungu huyo huyo kule milimani kwao. Wayahudi wa huku nao wanaabudu Yerusalemu, maana wanabaguana, hawezi kuchangamana, lakini wanaabudu yule yule. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu akamwambia hizo zama zimepita. Ambia jirani yako hizo zama zimepita. Hizo zama za kuabudu kwa kuangalizia waliotangulia wanafanyaje zimepita. Mungu anataka mtu anayeconnect na yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu akamwambia hizo zimeshapita. Sasa Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zingine, kwa sababu sio somo la kufundisha hayo, siendi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa nakwambia cha kwanza kinachotawala uchumi wa hizi kanuni za ulimwengu wa roho, iwe kwa giza au kwa huku, ni kuabudu. Na kuabudu hakutengani na kutoa, maana kutoa ni sehemu ya kuabudu. Yaani huwezi kusema unaabudu halafu utoi. Wewe hujui ibada. Na ndio ninachosema. Yaani huwezi kusema wewe unaabudu halafu kwenye kutoa mgumu. Wewe hujui ibada. Au nirudie tena? Mimi naamini mmeelewa. Haleluya. Yaani huwezi kuwa wakitangaza utoaji wa jambo la kifalme hiyo siku naahirisha ibada ili usitoe, halafu kasema wewe unajua kuabudu Mungu. Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuabudu ni moja ya njia za mfumo wa kiuchumi kwenye uchumi wa ulimwengu wa roho, bila kujalisha ni ulimwengu gani, wa Mungu wa kweli au wa Mungu asiye wa kweli. Haleluya. Hata ingekuwa ile miungu mingi sana ya kule India, nayo pia ibada zake zinaendana na kutoa. Haleluya. Hata angekuwa Mungu wa kule milimani kwetu kwenye lile pango, ibada zake zinaendana na kutoa. Yaani kutoa na kuabudu havitenganishwi. Ni hapa tu makanisani tunataka kutenganisha kutoa na kuabudu. Watu wakiokoka sijuaki kinachowapata. Walipokuwa bado wanaenda kwa waganga, hakuna hata siku moja waliwahi kutenganisha kutoa na kuabudu. Na kila wakienda kwa mganga walikuwa wanaenda wameshajiambia kupeleka kitu, maana wanajua kuabudu kule hakutengani na kutoa. Ni huku tu akiokoka sijui kitu gani kinaingia, wanaanza kudhani kuabudu kunatengana na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ufalme, kwa hiyo nimesema una mode of economy, una mfumo wake wa kiuchumi.
Kila ufalme, kila ufalme, na huu uliomo una mfumo wa uchumi. Yaani kama hujui kufuata mfumo wa uchumi wa huku, yani utaumia mno. Mnanielewa ninachoongea wa Kristo wa Bwana Yesu? Yaani kama huelewi na hauko tayari kujifunza, utaumia mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kubwa ni ibada. Shetani anasema niabudu, wewe utaona. Nakupa vyote hivi unavyoona. Ndio utaratibu. Na Mungu anasema hivyo, niabudu utaona. Anasema mimi napenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima zinaishi kwangu. Tena udumuo na haki pia. Natembea kwenye njia za haki na katikati ya mapito ya hukumu, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Utaratibu ni huo. Anasema ukisikiliza haya maneno yangu kwa bidii kwa unayafanya, yani baraka hata ukienda kijijini zitakutu. Watasema paka uende mjini, mjini ndio kuna hela mjini. Yes, Biblia inasema ukisikiliza haya maneno vizuri, hela zitakukuta huko huko kijijini. Haleluya. Pastor Zefri, wewe atakwambia ili upate kanisa zuri lina hela, wewe weka mjini katikati. Mimi nakwambia peleka Kayenze, zitakukuta. Kayenze zitakufuata mpaka huko Kayenze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hazina mahali zimepangiwa. Zimepangiwa. Ukisikia kwa bidii kuangalia kufanya maagizo haya ni kuagizayo leo, baraka hizi zitakuijilia na kukupata. Sio utazitafuta na kuzipata. Ndio sisi tumegeuza. Si tumegeuza, tumeandika Biblia nyingine inayosema utazifuatilia na kuzipata. Mwambie jirani yako, muonyeshe mchungaji huo mstari. Mimi nionyeshe mstari umeandika utafuatilia baraka na kuzipata. Haleluya. Biblia haina huo mstari. Mimi sijui unatokaga wapi. Mstari unasema zitakufuata na kukupata. Ukienda vijijini ziko, mjini mnarudi wote. Haleluya. Kwenye vikapu unavyokandia unga ziko huko huko. Kwenye mbuzi ukifuga zimo, kwenye kondoo ukifuga zimo, kwenye kuku ukifuga zimo. Haleluya. Sasa ndugu zangu, niwafundishe pole pole. Jifunzeni kumwabudu Mungu, mtafanikiwa. Jifunzeni kumwabudu Mungu. Jifunzeni kumwabudu Mungu. Kama kuna kitu nataka uombe, ikiwezekana hata ufunuo upewe, hata mbinu za namna gani upewe, ni namna kumwabudu Mungu namna apendayo. Kumwabudu Mungu namna anayokufurahia. Caleb anasema ikiwa Mungu ametufurahia, hawa Nefili ni nini? Kama Mungu anatufurahia, hawa Nefili si chochote. Hao ni chakula, ndivyo Caleb alisema. Kama Mungu anatufurahia, Wanefili hao ni chakula kwetu. Hiyo nchi tunachukua. Kwa nini? Mungu anatufurahia. Sasa mimi nikuulize, hivi kila jambo ukigeuka kulia unafanya jambo Mungu anahuzunika. Ukirudi nyuma huku unafanya lingine Mungu anahuzunika. Ukijaribu kuongea maneno, unaongea maneno Mungu anahuzunika. Yaani yale tunayoongea Mungu anahuzunika. Unapata nini sasa? Yaani vitu vyako vingi vinamhuzunisha Mungu. Wewe unapataje sasa? Biblia inasema ikiwa Mungu anatufurahia. Hiyo iko kwenye nature. Hata mzazi kwa mtoto anayemfurahisha ana vitu vingi anapata. Wangapi ni wazazi?
Mnakubaliana na mimi? Hata mzazi tu wa duniani, yule mtoto anayemfurahisha ananufaika zaidi. Lakini yule ambaye kila siku anamhuzunisha anakula kwa mgongo. Yaani Krismasi lazima wote wale. Lazima wote hata yule atakunywa tu soda, maana sasa si Krismasi. Lakini ofa, soda ya ofa, sahau. Mpaka iwe Krismasi mnakula wote, naye atalia humo humo. Hawezi kupata ofa huyo. Wanapata ofa wale wanafurahisha baba. Mwize jirani yako, haya maneno nayaelewa lakini. Haleluya. Hivi haya maneno kuna mtu anamwingia. Hivi maisha yako kweli una hakika yanafurahisha Mungu? Jipima kwa kile kipimo cha rohoni kile, spirituometer. Kile cha kupimia kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila ufalme una mfumo wake wa ulinzi, ukiwemo na ufalme wa Mungu, kuhakikisha watu wake wako salama. Sawa? Hakuna kuonewa. Watu wanainuka wanapigwa. Jina la Yesu libarikiwe. Unaenda hivi watu wanakuvizia, Mungu anatangulia na waondoa njiani. Kila ufalme una mfumo wa kuhakikisha watu wake wako salama, kupigania watu wake, kulinda vitu vya watu wake, kulinda maisha ya watu wake, kuhakikisha hawaonewi. Jina la Yesu libarikiwe. Kila ufalme una mfumo wa kulinda, una majeshi. Na hata Mungu, hata huyo Yesu mwenyewe pamoja na kwamba ni mfalme wa wafalme, lakini pia anaitwa Bwana wa majeshi. Aliambia Pilato, wewe unasema unaweza kuniokoa? Nimejikubalisha mwenyewe kujiweka hapa. Ingekuwa si vinginevyo hawa jamani nini? Ningeita majeshi yangu. Mlishasoma hayo maandiko kwa Yesu? Pilato anataka kumtishia, wewe hujui naweza kukufungua wewe. Huwezi kunifungua. Nimejisalimisha mwenyewe. Ningeamua majeshi yangekuja sasa. Hivi nina majeshi. Kwani Elisha alisemaje? Wanataka kuja eti wamvamie hivi hivi wamchukue. Unachukuaje? Haleluya. Yaani unachukua Elisha hivi hivi. Unamchukuaje kwanza? Elisha kasema walio pamoja nasi ni wengi kuliko hao walio pamoja na jamaa hao. Walio pamoja nasi tu ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalebu akiwa anaenda kupiga Yeriko, Yoshua akakutana jamaa mmoja askari furu. Akamuuliza, wewe uko upande wa adui au upande wetu? Akamwambia, ni jemadari wa majeshi ya Bwana. Nimekuja kwa ajili ya hii vita. Maana yake anamwambia nimekuja kwa ajili ya hii vita hapa. Mimi ni jemadari, nina vikosi naongoza, ni jemadari anayesimama mbele ya majeshi ya Bwana. Maana anakuambia tumejipanga kwa hii vita, tumekuja. Unafikiri wale Waamori walipopigana na Yoshua halafu wakataka kuwazidi, nani alishusha mawe? Walipigwa mawe. Mwambie jirani yako uko salama kwa jina la Yesu. Atakayekuonea atapigwa mawe. Mimi naambiaga watu, hili kanisa liko salama. Ninyi wala msiwe na shida. Hili kanisa liko salama. Mtu akitaka kuonea kuna mawe. Kuna majeshi anajua kupiga mawe hujawahi kuona. Haleluya, haleluya. Kanisa hili liko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko salama. Lina jeshi linalihakikishia usalama. Hakuna ufalme hauna mfumo wa usalama kwa watu wake.
na kwa kazi zake na kwa mali zake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa niseme haya. Jambo la kwanza niseme hivi. Naomba tusome Luka 17 mstari wa 20 mpaka 21. Tunapataje ufalme? Uko wapi? Tunaukuta wapi? Tunaupataje? Luka 17 20 na 21. Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu anaongea mambo ya ufalme. Haleluya. Wakaibua swali wa Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akawaambia, ufalme wa Mungu hautafutwi tafutwi kwamba uko kule au uko huku. Tazama, anasema watu wa mstari wa 20, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Sema hauji kwa kuuchunguza. Yaani wewe ukitaka upate ufalme, amini, tumbukia. Ambia jirani yako amini, halafu jitumbukize kwenye ufalme. Ukianza utafiti na kuhakikisha hutakaa uone ufalme. Ufalme, mambo ya ufalme hayahitaji utafiti, yanahitaji kusikia, kuamini na kuingia. Hayahitaji utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ufalme hayahitaji utafiti. Mungu anakuambia toka, nenda Sarepta, kuna mjane atakulisha. Uanze research. Ngoja nitume mtu aniulizie huyo mjane anaitwa nani, nyumbani kwake ana nini, anamiliki nini, nyumba yake ni kubwa kiasi gani, chumba cha kukaa kitafananaje nitakachokaa. Ukianza hayo hupati chochote. Haleluya. Haleluya. Anasema Sentozi, acha ajira ya serikali, njoo hapa nitakulisha, nitakutunza. Unatumbukia. Sasa nikienda kule kuna nani atakuwa na fadhili, itakuwaje? Kuna kina nani watakuwa natoa sadaka? Hamna kitu. Wale wenye wito wote wa uchungaji mnaelewe kwenye jambo hili. Ukiwa na wito wa uchungaji ukaanza hayo, itakuchukua miaka mingi sana, hujatumikia kusudi la Mungu hata siku moja. Jina la Yesu libarikiwe. Ukishaanza hayo utachelewa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilikuwa nawaambia watu hapa, nilikuwa nafundisha kipengele, nimefundisha Sunday school, wale mnaochelewa mmekuta nimemaliza, lakini nilikuwa nafundisha kipengele kinaitwa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mnazishiwa. Nikawaambia tafsiri ya neno hilo ni kwamba lile neno kwanza ndio la msingi pale, namaanisha tanguliza. Haleluya. Lile neno tafuteni kwanza maana yake anasema tangulizeni ufalme wa Mungu. Tangulizeni agenda ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Toa nafasi ya kwanza kwa mambo ya ufalme wa Mungu. Sasa nikasema sisi tumeandika Biblia nyingine inayosema unatafuta kwanza Alafu na ufalme wa Mungu utazidishiwa. Sasa tunatafuta. Ikifika saa ibada, saa hizi saa za wateja. Haleluya. Nikauliza, tangu umesema saa za wateja ukaacha ibada zote, umewazidi kiwango gani wale ambao ibada zote wanakuja kwenye ibada? Bahati nzuri nazungumza na kanisa ninaloichunga na wajua wote. Wale ambao wanahudhuria ibada vizuri na wewe unayaacha kwa sababu ni saa za wateja, tofauti sijaiona kubwa. Saa nyingine huwa naona kama wanawazidi. Haleluya. Tangu siku umesikia kuna utoaji fulani ulibadilisha kuja ibada usiji ukatoa, na wale wanaotoa kila mchango wanatoa. Nimejaribu kutafiti, sijaona mpishano mkubwa kwamba tangu nimelimbikiza mimi sitoi, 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 mimi niko mbali sana. Hamna. Nini kinatokea? Lile neno tafsiri yake linasema tanguliza kwanza ufalme wa mbinguni na mengine hayo yatasababishwa, yatatokana, yataletwa na ufalme wa Mungu. Ndio tafsiri ya lile andiko pale. Hayo mengine yatatokana na ufalme au yataletwa na ufalme, yatasababishwa na ufalme. Ndio tafsiri ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanyaje? Yatatokana na, yatasababishwa na, yatazaliwa na ufalme. Hilo naomba Mungu awasaidie mlijue. Mimi najua maisha yenu yanaweza kubadilika, lakini kuna vitu lazima mkubali kuamini. Na mimi nataka kuwaeleza kwenye huu ufalme, kama Mungu asipokusaidia ukamudu vizuri eneo la namna ya kuamini Mungu, unateseka mno. Yaani unajua, sio kwamba hatumpendi Mungu, tunasumbuliwa na namna ya kuamini. Yaani kuamini kunatupa shida. Mungu tunamtaka na tunampenda na hatuna ugomvi naye, lakini kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Waliochoka onyesha mkono. Waliochoka, wanaosema niendelee. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani shida, hakuna mtu anasema mimi Mungu kwa kweli sitaki kumpa chochote, sitaki kumpa hata muda wangu, sitaki kujitoa kwa ajili yake. Hayupo, wote wanataka. Lakini shida, kuna conflict ya mambo yaliyo karibu na sisi yanayotukabili na imani yetu ya kumweka Mungu mbele. Faith, imani. Imani. Tunapata shida kwenye kuamini. Tunashindwa kuamini. Haleluya. Tunaona vitu vigumu halafu imani inakataa, inayeyuka kama wale jamaa walioenda kupeleleza. Mungu anawaambia hii nitawapigania hao jamaa, mtawamaliza wote, hawatakuwepo. Hii miji yote mnayoiogopa itavunjwa yote, nitaivunja. Nadhani na Yeriko walikuwa wamepita kwenye upelelezi wao, wakasema ya Mungu wangu, hii hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu ataivunja kwa kelele tu. Lakini mpaka uje ukubali kwamba hii Mungu anaweza akaivunja kwa kelele, lazima umevuka viwango vya kutokuogopa, kutokuamini. Unaiona kabisa ile kitu, magari mawili yanapishana juu ya ukuta. Hapa kwambia hii watu watapiga kelele tu itabomoka. Na hiyo ndio tunakutana nayo kila siku. Si kwamba Mungu hamtumtaki, si kwamba neno lake tuna ugomvi nalo, lakini kuamini nguvu za Mungu ni shida. Na mimi naomba Mungu atusaidie kwenye eneo hilo tuweze kuamini. Si swala hilo.
Unaweza kuwa askofu huna ufalme wa Mungu ndani yako, na shemasi akawa na ufalme wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si swala la uliokoka lini, una miaka mingapi kwenye wokovu. Unaweza kuwa na miaka 20 kwenye wokovu, huna ufalme wa Mungu ndani yako, na ana miaka miwili au siku moja anao ufalme wa Mungu ndani yako. Nilikuwa nawaambia leo asubuhi, niwaambia wewe fikiria mahali palipo na ufalme, but natamani kurudia nilivyosema vyote, sasa siwezi, muda haupo. Nilivyosema vyote katikati yake. Lakini imagine watu wanaodhani wana ufalme wa Mungu wanazidiwa na Wakristo wapya wa kanisa la kwanza waliokoka leo wakabatizwa leo. Kuna mtu anaokoka baada ya maswali kule nilikokuwa nakumbuka kama nishabatizwa. Sasa hii ni mara ya pili au mara ya ngapi? Wapo hawapo? Ufalme wa Mungu ungekuwepo, wala hilo swali lisingekuwepo. Kama swali tunapata kwa sababu kukosa ufalme. Haleluya. Hivi nikiwa napata hela zangu kila siku natoa zaka 10%, si unaona kabisa kama na zinapunguza sana. Ufalme ungekuwepo, hayo maswali yasingekuwepo. Maswali ya hivyo yanakuwepo mahali ufalme umekosekana. Jina la Yesu libarikiwe. Hivi niende kanisani nisiende? Hivi kweli mtu mwenye ufalme wa Mungu ndani yake anaweza kuwa na swali kama hilo? Niende nisiende? Hivi kweli kabisa inawezekana mtu ufalme wa Mungu humo, swali kama hilo linazaliwa wapi? Haleluya. Samahani, nilitolewa mama mfano, lakini sio kwamba ninyi peke yenu, wala sio kwamba nina mgogoro. Kwa mama nimewatolea mfano nikasema inajulikana Jumanne ni siku ya kina mama, lakini isipoandikwa simu na mwenyekiti au katibu message, usisahau leo ni kina mama. Anasema hawajatangaza, nafikiri leo haipo. Kweli hivi Roho wa Mungu yumo, unajiambia tangazo ambalo hujalisikia. Wewe unajua siku zote ipo, ila kwa sababu message haijaja, nadhani haipo leo, hawajatuma message. Serious. Hapo si ni viashiria tu ufalme wa Mungu ha? Namna. Inatumwa ya kwanza juzi, jana tena kuamkia siku yenyewe inatuma nyingine, halafu asubuhi ya siku yenyewe inakumbushwa tena. Usisahau kama tulivyokuambia ile message nyingine. Leo ni maombi. Hivi kanisa la kwanza lilikuwa linaenda kwa simu za message. Walikuwa wanaambiwa mara moja tu, mnaoishi upande ule mtakuwa mnakutana nyumba ile saa fulani. Imeisha. Wameokoka jana 3,000. Wa kule wameambiwa ni ninyi mnakutana kule, wa kule wapo. Na kesho wapo. Na kesho kutwa wapo. Maana Biblia inasema walidumu kila siku. Na ile ibada haikuwa inakuwa fupi. Ile ibada wanamaliza fundisho la mitume, wanaunganisha maombi. Maana Biblia inasema walikuwa wanadumu na maombi kila siku. Yaani fundisho linapita, sio maombezi. Kuna watu wamezoea, yani mahubiri akiisha, njoni mbele sasa tuwaombee wagonjwa, nini nini nini. Wale haikuwa hiyo. Wakisema maombi ni maombi, watu wanataka ufalme, sio kuombewa. Wameokoka jana na wengine wameongezeka kesho, siku iliyofuata 5,000. Mwisho akaamua kushindwa kuhesabu, akasema Bwana kaliongeza kanisa kila siku. Na wale wote kila siku wapo, sio mara mbili kwa wiki, Jumatano na Ijumaa kama sisi. Kila siku wapo kwenye fundisho. Na fundisho sio la dakika 5, fundisho la mitume. Haleluya. Wanamaliza maombi, wanamaliza meza ya Bwana, ibada tatu ndani ya ibada moja, halafu wanaenda wamefurahi. Wamejaa, wamejaa, wamejaa.
Wakiambiwa kutoa wanauza viwanja, wanaleta magari kama walikuwa nayo, wanaleta nini. They don't have problem in giving. Kwani they have the kingdom in them. Wana ufalme ndani yao. Haleluya. Wakiambiwa kutoa wanauza nyumba, wanauza viwanja, wanafanya nini, wanaleta kile, wanaleta kile. Kanisa likawa na vitu, watu wenye shida wanapewa, aliye nacho na asiyekuwa nacho hamna tofauti. Kwa nini? Ufalme umo ndani yao. Sasa kweli huu ufalme wa kuabudu baada ya message tatu, mzee jirani yako, hii kusali baada ya message tatu kweli za simu, ufalme upo au umeenda? Yaani message ilipokuja mtu anajiambia hii imeahirishwa, hii haipo leo. Kama ni kikao kilitangazwa Jumapili au kiko kwenye ratiba, mtasipoona message jana yake, naona wameahirisha. Kwani umepata tangazo la kuahirisha? Nakwenda pamoja. Mimi naona wameahirisha, hawajatuma message, naona wameahirisha. Haleluya, haleluya. Nafikiri leo nitakomea hapa. Tusimame. Asante kwa kuwepo kunihudumia. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya fundisho lako. Baba, nimelipokea. Ninaomba katika jina la Yesu ulipe nafasi maishani mwangu, ili ya kwamba niliishi, lifanye kazi, libadilishe maisha yangu. Nitaishi sasa kama mwana wa ufalme, nikitenda wajibu wa kifalme na kupokea haki za kifalme katika jina la Yesu.